Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isije siku ukakaa ukasema ina maana ibada zangu zote lakini bado tu mitihani hainiishi. Isije siku ukakaa ukasema ya kwamba ina maana hizi ibada zangu na mambo yote mazuri ninayoyafanya bado mitihani hainiishi katika familia yangu. Isije siku ukakaa ukasema kwa haya yote mazuri ninayoyafanya bado naonekana mbaya. Usije siku ukakaa ukasema labda Mungu hanioni. Ahasiba nnasu an yutraku an yakulu amanna wa hum la yuftanun. Wanadhani watu yani kule kusema tumemwamini Mungu ikawa ndiyo basi tena, yani wasisogezee mitihani. Haiko hivyo na wala haitokuwa hivyo. Imani yako inapoongezeka, yani Mwenyezi Mungu kukusogezea mitihani. Na lau kama ingelikuwa hii dunia ina thamani, basi kila imani yako inapoongezeka mitihani Mungu angekuondelea. Lakini Mtume anasema idha ahabba Allahu qauman libtalahum, yani Mungu akiipenda kaumu yoyote, jamii yoyote, huisogezea mitihani. Na lau kama ingelikuwa hii dunia ina thamani, basi yule mwenye kufanya machafu, mwenye kumwasi Mungu asingeweza hata kunywa maji. Nimalizie tu kusema kwamba je, wewe unapenda kupendwa na Mungu? Utajibu ya kwamba ndiyo. Basi kama ikiwa ndiyo, vumilia katika hiyo mitihani inayokupata, kwani Mungu yeye anakupenda. Na kama nilivyosema hapo awali ya kwamba Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake yoyote humsogezea mitihani, na ndio maana mitume yake iliyopita nyuma yote ilikumbana na mambo kama haya. Wabillahi.